Ukweli Ben, tukija kuongelea malejendari basi nawe ni mmoja wapo.
Mtu ambaye una nyota, kwa mfano kama mimi, of course usumbufu lazima upate. Mimi utangazaji sijaacha. Kama ulikuwepo vile.
Ila Ben,
Kama ulikuwepo, ulikuwa wapi wewe?
mpenzi mtazamaji wa Global TV, siku zote wanasema mcheza kwao hutunzwa, na hivi leo tumeamua kumtunza Ben Kinyaia, na hii ni kwa sababu bwana huyu ni mtu ambaye tukiongea watu maarufu kama umaarufu aliupita huko ni miaka mingi sana nyuma, kwa sababu alikuwa mtangazaji bora legendary, kwa mtangazaji bora kabisa wa East Africa, alikuwa na nogesha nogesha kwenye midundo ile ya Kiafrika.
Legendary.
Basi nikaona basi vyema leo, kwa sababu tayari yuko upande mwingine kabisa kwenye mambo ya filamu, leo nimesema ngoja tukazungumze naye mambo mawili matatu, tuweke mambo sawa ambayo ulikuwa uyajui uyajue, aliyokuwa hajafunguka afunguke leo kupitia exclusive za Imelda Mtema. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Mayunga, twende nikakupe kitu kizuri sana kutoka kwa Ben. Ben, mambo heri ya mwaka mpya, mambo yanazidi kupendeza na kuona kila siku ni kijana, ingawaje wewe mkongwe.
Popo kama na wewe pia. Kila mtu ananiambia hivyo na nashukuru Mungu. Mtu akiniambia hivyo kama na hivyo unaniambia kama wewe hivi, basi pia nashukuru Mungu, nasema Mungu ananipa kheri zake, ananipa neema zake, naendelea na maisha vizuri na afya njema.
Kwanza hapo tulianzia hapo hapo. Kiukweli Ben, tukija kuongelea malejendari basi nawe ni mmoja wapo, kwa sababu unajua ukisema zamani watu wale watangazaji mamisi, lakini watangazaji ndio walikuwa mastaa, kwa sababu unajua walikuwa bado kulikuwa mambo bado ya utandawazi ulikuwa hakuna.
Yeah. Yes. Utandawazi huo huo. Yeah.
Tukikiona kwenye kideo pale ndo star.
Yes.
Hasa kama mambo ya ustaa ulifanya zamani zamani na ndo unavyoonekana kipindi kile na ndio sasa hivi. Kuna namna yote unayofanya. Wengine wakasema anatumia maji. Wewe?
Mimi nadhani ni kujitunza tu. Unajua kuna principles za maisha. Mtu ukiishi kwenye hizo principle, siku zote watu watakuona wewe ni kijana, siku zote watakuona vile vile. Mtu atakwambia, wewe mimi tangu mimi nasoma mpaka leo inakuona vile vile, uchuji wala nini, kwa sababu mtu unajitunza. Si kwamba una pesa, hapana, ni kwa sababu unafuata ile misingi ya jinsi binadamu unatakiwa uishi vipi, utunze vipi mwili wako ili uonekane fresh mpaka leo. Na ndio maana mimi natumia principle hizo za maisha mpaka leo, natunza mwili wangu, unaonekana vizuri, unaonekana fresh na afya njema mpaka leo hii.
Hebu labda kwa faida ya wengine Ben, kwa mwili wako unautunza kwa kutumia nini?
Si niseme nini, vitu vingi. Kwa sababu mimi kikubwa nalala kwa wakati. Muda mwingi nikipata muda ambao siendi kazini, niko free, niko off, huwa nautumia kupumzika. Mimi sio mzururaji. Nikizurura, nikienda nikisema labda nakwenda kwenye mishi, labda nimeitwa sehemu kuna dili, kuna nini usiku, nikirudi ujue kesho yake lazima nipumzike. Mimi siwezaki siku zote katika maisha yangu, kutoka leo kesho, kesho kutwa, kesho kutwa na mtondogo, siwezagi hivi. Kufululiza mimi siwezi, kwa sababu ile kufululiza inafanya mwili unachoka. Alafu unakuwa hata muda wa kupumzika unakuwa huwezi kuupata vizuri. Kwa hiyo wewe unaona kama ni kawaida, lakini mwili unaanza kukusanya kunyanzi. Mwili unaanza kudhofu. Sio kudhofu, yani unaanza kuwa membamba, hapana, yani ndani ya mwili wako, sababu mwili unajengwa kutoka ndani ya mwili wako. Kwa maana ndio maana mimi usiku, kwa sababu najua mwili siku zote unajengwaga usiku. Kwa bila kuutumia usiku kujenga mwili wako, asubuhi yako na asubuhi nyingine, mwezi mwingine, mwezi unaofuata, mwezi, mwaka, miaka miwili, unajikuta unakuja unachuja. Mimi watu wa umri wangu wengi nikikaa nao hivi, unaweza kusema da, yani huyu umempita miaka 10 lakini yeye amezeeka kuliko mimi. Kwa sababu wana mambo mengi tofauti na mimi. Wana mambo mengi tofauti na mimi. Mimi kuna vitu huwa na silagi, ama nikila nakula kwa hamu basi.
So vitu vya sukari, masoda haya manini manini. Mimi mara nyingi fresh juice.
Mm.
Kwa hiyo na fresh juice sana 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 na maji mengi sana.
Mm.
Na usiku pia kabla sijalala lazima ninywe glasi mbili tatu za maji kabla sijalala. Kwa sababu yale maji ndio yanaenda kujenga mwili wangu.
Mm. Mhm.
Usiku watu hawajui, watu wanaona kama ni jambo mwingine kunywa maji, yeye anaona kama mimi nakunywaje maji bana, anagida masoda manini manini manini, kitu ambacho yani mambo ni mengi, mambo ni mengi na pia mwili wako kuujali kwa maana mwili wako unavyosafisha vizuri, kwa maana unajua muonekano si tu mwili wako, lazima pia ulinde ngozi yako, uwe na ngozi, mtu akikuangalia anaona kwamba huyu jamaa ni msafi, ngozi yake ni safi na yeye mwenyewe ni msafi.
Mhm. Jambo la ziada. Mhm. Mm. Mm.
Sasa ule mtu mpaka kuone aseme huyu ni msafi, ni msafi kuanzia mavazi mpaka ngozi yake anavyoonekana, ni muonekano wake. Ni kwa sababu gani? Kama hujakoga vizuri, kama wewe unakaa siku mbili hujakoga, huwezi kuwa na muonekano mzuri. Mtu akakuangalia asema wewe unavutia, ama wewe una ngozi nzuri, ama wewe msafi. Huwezi kuwa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Yaani nikisema nielezee hapo basi nitachukua interview nzima.
Aha. Na unajua Ben Kinyaia, kama tulivyosema, ulikuwa legendary na ulikuwa mtu maarufu sana kupitia mambo ya utangazaji.
Yeah.
Umefanya sana ITV, nafikiri kama sikosei Channel 10, karibu TV zote.
Almost TV zote. Labda hizi za sasa hivi za.
Mambo ya entertainment.
Yeah.
Lakini leo umeamua kugeukia kwenye mambo ya uigizaji. Nataka kufahamu huku ndipo ambapo utahamia moja kwa moja kwenye mambo haya ya kwetu umeyaacha, au kuna namna nyingine ambazo unafanya?
Mimi utangazaji sijaacha. Utangazaji ni career yangu, ni ndio sekta, uandishi wa habari ndio, au utangazaji ndio sekta ambayo imenitoa mimi.
Mm.
Kabla watu hawajanijua ama hawajaona kwamba nina kipaji kwenye movie, wameniona kwenye utangazaji. Na mimi ni profession yangu, na kwa hiyo siwezi kuiacha hata siku moja.
Mm.
Nitarudi tena very soon.
Mhm.
Nitarudi very soon, very soon. Watu kama kawaida wakiniona kwenye TV watajua kabisa nimewatayarisha kitu bora. Kwa hiyo nitarudi, sijaacha na siwezi kuacha.
Aha. Sasa Judia, unapozoeleka kwenye kupitia Uber,
Yeah.
najua mastaa wengi au wasanii wengi wanaofanya vitu na wanaonekana kwenye runinga wanapataga usumbufu wa namna moja au nyingine, na ukiangalia wewe ni kijana handsome, kijana unavutia kama unavyosema, unajua kupendeza na nini.
Yeah.
Natamani kujua kwanza usumbufu unaopata, alafu na mimi sasa nikuulize swali langu nalotaka kukuuliza.
Do. Unajua mtu ambaye una nyota, kwa mfano kama mimi. Of course usumbufu lazima upate. Mimi ni kijana kama unavyosema wewe, kijana mtanashati kama unavyosema, sina tatizo lolote. Kwa hiyo usumbufu upo. Lakini mimi kwa sababu ni legendari wa siku nyingi, sina ulimbukeni wa umaarufu, nimeshazoea hiyo hali. Kwa hiyo mimi hiyo hali kwangu mimi ni jambo la kawaida sana.
Mm.
Kwa hiyo na kwenda nalo, napambana nalo na kwenda nalo.
Aha.
Haina tabu kabisa.
Sawa, sasa nataka kufahamu. Mara nyingi nakumbuka zamani kidogo, kama sikosea, kama sio chini ya miaka 7, if I'm not wrong, 7, 6, iliwahi kutoka picha yako ukiwa unaoa.
Yeah.
Ikatrend sana mitandaoni.
Yeah.
Lakini baada ya hapo sijawahi kuona ukiposti vitu about wewe, mke wako, labda na maisha yako halisi kabisa ya ndoa. Sasa hatujajua nyuma ya pazia mliachana au bado uko na mkeo, na kama ni hivyo basi kwa nini haupendi kuweka kama wengine kwa mastaa na leo vacation niko na mama au kwa hii ikoje?
Haikuwa ndoa.
Mhm.
Haikuwa ndoa. Wewe jua tu haikuwa ndoa. Basi. Yaani niende kifupi namna hiyo.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo wewe jua hivyo.
Kwa nini?
Wewe jua hivyo tu.
Mhm.
Wewe jua hivyo tu.
Ilikuwa mambo ya filamu.
Kama ulikuwepo vile.
Ila
Kama ulikuwepo, ulikuwa wapi wewe?
kwa ile ilikuwa ni filamu.
Yeah.
Asa na, lakini beli kama okay, na nataka niamini kwamba ilikuwa filamu, lakini kama haikuwa filamu, je, huyu ambaye ulimuoa atajisikiaje kama haikuwa filamu?
Sasa mimi si ndo muhusika.
Eh.
Na mimi si ndo Ben Kinyaia?
Ehe.
Na mimi si ndo Jude wa Huba series Maisha Magic Bongo channel 160, tamthilia namba 1 Afrika Mashariki na Kati.
Eh, eh, eh.
Basi mimi nakwambia haikuwa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujaoa.
Nipo single.
Na Beni, kama tulivyoweza kuona ni legendary, ni mtu wa zamani tuseme, lakini unapenda kujisopsop.
Ngoja nikusaidie. Mimi niko single, nina watoto wawili, wa kiume na wa kike basi.
Naelewa. Ndio nachotaka kuambia kwa yaani mpaka sasa hivi kwa umri ambao tuko nao, maana kama ninavyokuambia tumeweza kuonana zamani, tena nimeweza kukuona nafikiri mimi hata kabla sijaingia kwenye mambo haya, ndio kwanza nasoma.
Yeah. Aya. Yes.
Mpaka sasa hivi hujaoa, ni kwa nini? Au ni maamuzi yako au umeamua kuishi hivyo?
Ukifika wakati nitafanya maamuzi. Lakini kwa sasa hivi bado nipo kidogo kidogo, nipo kidogo.
Kwa hiyo unaishi na watoto wako tu.
Hapana, watoto wako kwa mama. Mimi naishi mwenyewe tuseme. Niseme naishi mwenyewe. Naishi kibachela.
Na huku unasema uli vyakula vya nabati na maana inabidi lazima ule kwa mama ntilie.
Siishi. Kwani lazima nipike mimi? Sometimes napika, mimi napenda kupika by the way. Napika sometimes vitu ambavyo mimi nataka. Nasema leo sitaki kula hivi ma junk food haya. Nataka nipike mwenyewe kitu fulani. Napika vizuri tu. Unajua mimi kwa sababu mimi yani mimi unajua mimi nimeishi Ulaya. Kwa hiyo tangu Ulaya, wakati naishi Ulaya mimi nilikuwa najipikia mwenyewe. Kwa hiyo ile life mimi nimeizoea kabisa. Na yani niko comfortable kabisa.
Aha.
Sina neno kabisa kwenye hilo. Yeah.
Ila mimi nilivyosema uko single huko kutakuja mambo mazito ya watu ambao kama walikuwa wanajua huko kwenye mahusiano wanasema uko single itakuwa balaa. Kwa hiyo ujipange.
Mimi sina neno. Sina neno kabisa. Yaani na iwe kama ipo unaosema wewe na ije.
Beni, katika maisha bwana, kila mtu anapitia vile anavyopita, wengine wanapita kwenye magumu, wengine wanakata tamaa, lakini ni moja ya maisha. Wewe katika maisha yako yote unajulikana kama Ben Kinyaia, mtangazaji bora kabisa, mtu makini hata sana kwenye mambo ya uigizaji. Ni kitu gani ambacho kiliwahi kukuumiza sana na bado kinaendelea kukuumiza, au kilikufanyaga mpaka hata mtu kakata tamaa kabisa ukasema mimi ni nani sasa?
Kabla ya swali lako, nataka nikwambie tu, nikusaidie tu kwa sababu ulikuwa umegandaganda sana pale kwenye oh, sijui uko single au na mimi nina girlfriend. Sawa. Siwezi kukaa hivi hivi kama mwanaume alafu useme si of course ndio niko single. Unajua maana mtu akisema yuko single lakini ana girlfriend.
Yes, nishakuelewa. Ana girlfriend.
Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Maana yake ni kwamba unaposema kwamba haupo single ina maana tayari yuko umeoa. Kwa hiyo niliweke clear hiyo.
Sawa.
Haya. Unasema kitu gani kilishaniumiza?
Yaani kwenye maisha unajua kila kitu kwenye maisha hauwezi ukaenda kama barabara, yani kama barabara yenyewe huwa ina kona kona. Kuna kitu sasa kinakuumiza, sometimes ukaamua kwamba mwingine anaweza kaumizwa na kitu mpaka akataka kujitoa uhai.
Kusema kweli hakuna kitu ambacho mimi kimeshaniumiza kwa sababu mimi naona kama hivyo vitu ni kama changamoto tu katika maisha. Vitu yani hakuna, labda si nilivyofiwa na babangu. Ndio kwa sababu alifariki ghafla, kwa hiyo kidogo ilinivuruga akili. Lakini baada ya hapo mengine naona kama ni mambo ya kawaida tu katika maisha. Ni mapito tu, ni changamoto tu. Na ndio maana hazijanidhuru kwa namna yoyote ile, nina afya njema, maisha yanaendelea, sina tatizo kubwa. Useme na tatizo kubwa labda nimpata ulemavu wa maisha, kitu fulani ndio kilinifanya, na afya njema, namshukuru Mungu. Kwa hiyo mengine ni mapito tu. Yeah, labda mbeleni. Siwezi kujua kesho yangu ni vipi, lakini mpaka sasa niko sawa.
Aha. Na kupitia Huba najua umefanya kidogo muda mrefu, na pale unapokaa kwa muda mrefu pale unajua ni sehemu ambayo inakufanyia, inakupa vitu vizuri, inakupa riziki.
Yeah.
Nataka kujua Huba imekupatia nini mpaka sasa hivi.
Huba kama Huba series, nikisema Huba series inamaanisha tamthilia namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Inaonekana DSTV channel 1 160, Maisha Magic Bongo. Imenipa vitu vingi. Imeniongezea heshima kwenye jamii. Mimi ni maarufu tangu enzi na enzi, lakini Huba imeniongezea kitu kwenye umaarufu wangu. Imenifanya watu waone kwamba kwa upande mwingine Ben ana kipaji gani.
Mm.
Ben Kinyaia ana kipaji gani. Walikuwa washamzoea. Mimi nakumbuka mimi nimeanza sanaa ya uigizaji tangu enzi ile ya CTN. Nafikiri watoto wa sasa hivi wa miaka hii ya 2000 hawajui kuna kituo cha TV kinaitwa CTN wala DTV zamani.
Mm. Hapa juu. CTN. Mm.
Kwa hiyo mimi nimeanza enzi ya marehemu George Tyson.
Mm.
Lakini baada hapo baada ya kupata kazi East Africa TV, enzi ile ilikuwa inaitwa Channel 5.
Mm.
Nikaacha ile kazi, nikaacha kuigiza.
Mm.
Nikaajiriwa kwa sababu ile ni ajira.
Mm.
Huku nilikuwa nafanya tu kama part time.
Mm.
Kwa hiyo nikasema huku ajira, acha tu nizame huko. Nikazama kwenye uandishi. Nikaenda kozi, nikazama kwenye uandishi. Kwa hiyo baada ya kuingia Huba nikakumbusha, nikafanya kama kukumbusha enzi tu. Kuna watu wengine wakaona kama mimi maisha yangu ya uigizaji yameanza Huba. Hapana, hayajaanza Huba. Nimeanza tangu enzi ya George Tyson, nakumbuka long time kipindi hicho. Lakini Huba mimi imeniongezea kitu. Imenifanya of course hata kimaendeleo kwenye maisha yangu Huba imechangia kwa kiasi fulani kwenye maendeleo ya maisha yangu.
Mm.
Maisha yangu yako stable, naishi vizuri, nalala vizuri, alhamdulillah, nashukuru Mungu, naendesha gari zuri, alhamdulillah, nina kibanda.
Mm.
Ukiacha hivi mambo ya urithi, nina kibanda changu. Kwa kuna watu wewe nyumbani si kwa baba yako pale Kinondoni, sijui wewe unakaa kwa mama yako pale.
Mm.
Mimi nina kibanda changu, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo imeniongezea kitu, si haba.
Mm.
Naishukuru sana DSTV, naishukuru sana Huba na mabosi wangu wote.
Ah, watu walikuwa wanajua nakaa Kinondoni kwa mama.
Si ndio?
Mhm.
Sasa ile si nyumba, ile si nyumba ya ulisi tu, mimi sasa ile nyumba ya wazazi, mimi na kwangu. Hivyo na kwangu.
Ah.
Kwangu kabisa, na kwangu. Nikisema na kwangu, na kwangu. Sijapanga, na kwangu.
Mm.
Hivyo, naelewa hivyo.
Na nimekuelewa kabisa.
Yeah.
Basi Ben, mimi naomba nikushukuru sana na nafikiri tulikuwa na wakati mzuri.
Yeah.
Labda kama una kitu kingine kizuri cha kuweza kuwaongezea mashabiki zako.
Mimi tu naambia mashabiki wangu wote ambao wanatazama kupitia Huba, tamthilia bora Afrika Mashariki na Kati, waendelee kuitazama Huba, waendelee kumtazama Ben Kinyaia aka Jude, waelewe kwamba mimi sio kijana mkorofi, kwa sababu wanahisi kwamba mimi ni kijana bandidu sana ambaye yani kama vile yani mtata.
Mm. Tata.
Mimi sina utata wote, mimi ni kijana mtaratibu sana kwa katika maisha ya kawaida. Ile ni karakta yangu tu katika uigizaji na mwigizaji, ndio maana mimi naigizaga saa ingine kama chizi, saa ingine niko jela kama mfungwa. Mimi mfungwa hapa. Mimi chizi hapa, hebu niambie. Ile ni karakta tu. Kwa hiyo waendelee kuifuatilia Huba na pia waendelee kunifuatilia mimi kwa sababu narudi pia kwenye utangazaji, ni kazi yangu nyingine. Waendelee mambo mazuri na watayarishia very soon inshallah.
Ah.
Mungu ni mwema.
Kwa hiyo watu kupitia kuigiza wanakuchukulia vile vile, wanakuletea kitu.
Unaona kama mtata mwingine utasema yani huyu mwanamume yani hivi wengine naoishi nao yani naoigiza nao kina Doris kina Tima, hivi unaishije na mwanaume kama yule Jude yule? Mwanamume mshenzi yule, mwanamume mkorofi, bandidu. Kumbe wala maskini ya Mungu. Wewe Imelda unanijua mimi.
Mm, mm.
Mimi sina utata wote. Mimi mtaratibu. Na ndio maana ananipenda watoto wa kike.
Eh?
Alhamdulillah.
Basi mimi naomba nikushukuru sana Ben.
Nashukuru sana Imelda, shukrani sana. Mayunga number 1 super cameraman. Yuko Yulu.
Eh?
Mayunga anasema batalokota benye kunyavu. Yuko Yulu.
Yuko yulo.
Mayunga afu nasikia hapa tunasema Mayunga jamani, kumbe Mayunga umemshuti Ben Kinyaia, Mayunga wewe Mayunga.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tulikuwa na wakati mzuri sana mimi na Ben Kinyaia, na tumeweza kuongea mambo fulani fulani.
Yes.
Mimi nimefurahi bwana, kuna vitu fulani amefunga, ndio maana nikakwambia exclusive za Imelda Mtema zinakuwa exclusive kwa sababu yanafunguka mambo ambayo wewe hujawahi kuyasikia.
Yeah.
Basi na endelea kutizama Global TV kwa sababu ina vitu vingi sana ambavyo unapasa kuvifahamu. Asante sana Mayunga, cameraman wangu number 1 kama alivyosema Ben siku zote. Asante.
Super.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.